Jomba. Jomba. Uko sawa?
Halo.
Yes, vipi?
Safi bwana, niambie.
Sasa bwana, wewe ulikataa kabisa kabisa kunipunguzia bwana.
Sivyo bwana, ni season imekauka hii.
Najua sasa hii ni low season. Na ndio maana nilikuwa nimekuambia mapema ili wewe ujipange. Maanake mimi naelewa kazi yako wewe.
Eh bwana, uliniambia mapema mwabu, lakini bwana unajua hakuna kazi bwana. Season imekauka bwana, watu hawaendi.
Hai, huyu ni sure bet ndugu yangu, kama unamtegemea jioni huyu hatafiki, yani
Tegemea bwana, mwarakishe bwana.
Hata kesho ni mbali. Huyu leo saa 6 usiku baridi ikizidi hivi tunasafirisha mwili.
Sasa bwana, nikuulize huyu jamaa wako shida ni nini?
Ah, ni kisonono tu stage 4 imemkula. Sasa hata madaktari hawashughuliki na yeye. Nataka tujipange mapema tuone vile tutafanya.
Eh bwana Mwabla, unless unajua ni rafiki yangu. Sasa nikufanyie kirafiki. Tutoe maridadi hizi ninio magoldi goldi madhahabu dhahabu hizo tutoe, tuachane nazo, ikuwe plain.
Ah, wewe toa maridadi, kila kitu toa.
Nitakufanyia bei sasa ambayo unataka hivyo.
Haina shida, kama hiyo ndio bei itakuwa hapo ukitoa, naelewa.
Afu ndani tutoe masponji hizo ikuwe ngwanga.
Ngwanga?
Ujui ngwanga mwa ngwanga inamaanisha dry dry, yani bila sponge, kavu kavu.
Oh.
Eh, jamaa si ni mwanaume mwangu.
Mwanaume kabisa.
Wacha aende kikomando, tunamtandikia softwood zake mapande manne huku na huku na huku, tunamsafirisha salama bwana.
Okay, hayo fine fine fine. Wewe njoo umpime ndo tutajua ni futi ngapi. After from there ndo tutaweza kuongea vizuri kabisa.
Hatuwezi kosana bwana.
Hatuwezi kosana, hatuwezi. Mwili ni wetu na wewe ni wetu.
Wacha nimalizane na mashughuli 1 2 na vecha bwana, na nakuja.
Haya, sawa sawa.
Aya bwana mwabu.
Eh, Mlamu. Hai, nikiambati nayo namba yangu ya Airtel. Eh, nilikuwa nakupigia kuhusu huyu ndugu yako bwana. Huyu maneno yake ni kwisha. Eh, nilikuwa nimeongea na MCA, amesema atatoa gunia mchele 50 kgs na atasindikisha na 10,000. Sasa alikuwa anataka kujua familia tuko na shilingi ngapi chini ndo ajue, yani kishiki ajue ni shilingi ngapi tuko nazo. Eh, hiyo ni sure bet. Huyu akiondoka tuko sawa. Yaani tuko na 10,000 na mchele wa juu bwana. Eh, kabisa cha msingi aondoke. Adondoke tu sisi tujue ni wapi tutakulia. Unaelewa eh? Baya ametusumbua sana hii mambo ya kumzungusha na mahospitali na madawa madawa nini na nini. Najua imetukula, lazima turegeshe hiyo pesa. Yes. Yaani kabisa kabisa ni kama tunaelewana. Ai, ni kutetemeka tu, naona hata amepokonywa nguo kwa kifua wazi. Maana yake inasemekana ugonjwa ni dangerous, very very dangerous. Ah, we andaa mazingira huko, waambia watu matanga yako jioni, kwa sababu ni I'm very sure, very my instincts zinaniambia jioni tutakuwa na matanga hapo nyumbani. Ambia watu tu nunueni exercise book za mchango. Yes, hata hizo za mchango itachukua. Tutachukua, tusiwache hata shilingi nyuma. Haya, sawa sawa. Okay, take care bwana. Haya. Pita ndani.
Mjomba bwana.
Fundi.
Niambie.
Safi sana.
Uko salama bwana?
Nashukuru mazee.
Eh?
Hai.
Hey, hey, bwana. Huyu jamaa kwa bado hajaenda.
Bado ameshikilia line yake ya mwisho bwana.
Ah, sawa bwana.
Eh.
Sasa si uache mimi nifanye mambo yangu one two nimalizane haraka haraka bwana.
Kabisa wewe muondoe.
Wajua mimi nikipigiwa simu niambiwe mtu ameenda. Nafurahiaga make ni kazi.
Kabisa.
Sasa huyo wako umesema karibu anaenda, sio?
Anaenda, lakini umesema kumekauka.
Ah, kumekauka sasa. Kwanza sijatarajia kuwe mrefu hivi.
Ah.
Tamwachia si utulie bwana nikupime.
Anasumbua. Kila mtu akiwa karibu anasumbua hivi.
Mimi nimepona.
Tulia bwana. Mipango hii. Jomba.
Nimepona.
Sasa bwana jamaa ndo amenimalizia kazi hivyo.
Ngoja kidogo. Jomba. Utakufa huko, utagongwa na gari tukupoteze.
Sawa bwana.
Fundi, msamehe. Msamehe. Watu kwa familia yetu ni wagonjwa wanapatanaga. Sasa hii si kazi ya mwisho wala ya kwanza.
Si bwana mwenyewe uliniambia nishua betu wewe.
Eh, hata mimi amenishtua, sijui ameamka vipi. Lakini mimi msamehe, msamehe.
Hata sijachukua upana, mtu bwana ameenjoy bwana, mimi nimeshahesabu hii kitu imeingia bwana.
I take full responsibility. Msamehe, msamehe, msamehe familia yetu kabisa. Lakini mimi fundi nakuahidi. Watu kwa familia yetu na wanafuatanaga, huyu wako mgonjwa, wengine wako wagonjwa. Sasa hivi
Kuna mtu labda amezeka zeka hivi huko kwa familia hivi.
Nakwambia usijali, na handle kila kitu.
Sawa bwana.
Eh, nitakuvutia.
Wewe utanikabia simu.
Wacha haya, nimuuzi choo.
Sawa bwana. Wewe sahau kunipigia bwana.
Usijali fundi. Jomba. Ah, Jomba, Jomba, Jomba. Jomba.